Asante Jehova, wewe peke yako unastahili kusifiwa, kuabudiwa. Ni wewe peke yako ambaye unastahili kuinuliwa tena magharibi ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa. Najua Mungu umetuwazia mema, ndio maana tuko mahali hapa kuyasikia maneno yako. Tunajiweka wakfu tena jioni leo. Sema nasi kwa neno lako la hekima, maarifa na ufahamu. Iachilie nguvu yako katika neno kwa ajili ya kila mmoja akapata kusikia na kuelewa. Asante kwa ajili ya yule baba na yule mama, maana umempenda, ndio maana yuko hapa jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Mwokozi, wote tuseme amen. Amen. Leo ni siku ya kuongea habari za Yesu kurudi. Katika nafasi ninayopewa na Kristo kumhubiri, ninashurutishwa nisiache kuongea kurudi kwa Yesu. Haleluya. Ni wajibu wetu kuhubiri anarudi, na ni neno ambalo lipo na ndivyo tunavyoamini. Amen. Amen. Mwambie mwenzako Kristo anakaribia kurudi. Sijui kama watu wengi wanapenda kusikia injili ya kurudi kwa Yesu. Lakini niseme ukweli, injili haikamiliki bila kusema Yesu anarudi. Amen. Maana mambo yote yatapita. Siku moja hukumu ya Mungu itakuwepo duniani. Kwa hiyo lazima tuijue siku ile itakapokuja tutakuwa wapi. Haleluya. Ukristo tuna uhakika zaidi wa siku za mwisho kwa njia ambayo Kristo ametuonyesha, na ametuonyesha kwa njia iliyo dhahiri sana, wenye uthibitisho mkubwa kwenye tendo cha kufa na kufufuka na kupaa. Amen. Jambo hilo halipo katika kila dini duniani. Kwa hiyo kwenye Ukristo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kupata sisi nafasi ya kuweza kujua kwamba kuna kifo na kuna ufufuo na kuna kunyakuliwa. Amen. Na mara nyingi katika Ukristo tunapenda sana kuhubiri mambo mengi, mafanikio zaidi, maisha zaidi, tunajisahau kusema Yesu anarudi. Wahubiri wengi hawakazii sana kurudi kwa Yesu. Sijui kwa sababu gani, lakini wacha mimi niseme ya kwamba injili haiwezi kukamilishwa bila kusema Yesu anarudi. Amen, amen. Na jambo lingine ambalo linanibariki ni vielelezo vya maandiko matakatifu vinavyotuelezea ishara za kukaribia na kurudi kwake. Vielelezo vingi sana vilivyo ambavyo vina uhalisia wa siku sisi leo tunaishi, wa maisha leo tuliokutana nayo kuzaliwa kwetu hapa, kuliko vizazi vingine. Yaani sisi tuna element za uhalisia wa kweli kwamba tuko kwenye siku za mwisho. Amen. Na hilo pia linanitia moyo mimi, au linanipa nguvu zaidi kuhubiri Injili, na linanifanya nisikie furaha kwa Mkristo. Amen. Kwa sababu kufahamu majira tunayoishi na dalili zake kurudi, kuzifahamu na kujua kwamba niko katika imani kunanitia moyo. Mafundisho ya kurudi kwa Yesu au unabii wa kurudi kwa Yesu, mara nyingi watu wanaposikia huwa wanajawa na hofu, alafu wanaanza kuingiwa na fikira nyingi, itakuwaje sasa? Je, akirudi nitakuwaje? Mimi kama mimi, hilo swali sijiulizi tena. Nimeshakuwa na uhakika, nimeshakuwa na imani ya kwamba mimi sintaachwa.
Sema amen. Yaani sitilii shaka maisha yangu katika kunyakuliwa. Sitilii shaka maisha yangu katika siku ya parapanda kwamba eti nitakuwa wapi. Nina sababu nyingi za kimsingi kuamini ya kwamba nitanyakuliwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu na misimamo ya kiimani niliyomwamini Kristo kwa mujibu wa maandiko. Amen. Ya kwamba parapanda ikilia tu, sauti ya malaika mkuu itakapopiga ile kelele ya parapanda, kama wafu waliokufa watasikia, mimi nami nitasikia. Kwa nini? Kwa sababu ya kitendo kimoja cha kwanza cha kumwamini Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Hicho kinanipa ujasiri kabisa. Namba mbili, kinachonipa tena ujasiri, utakatifu nilionao mimi sio wa kutafuta, ni utakatifu wa kupewa na Kristo katika kumwamini Kristo. Andiko linasema iweni watakatifu. Lile neno iweni haliniambii niishi kama wana wa sheria zamani. Ninaishi kwenye misingi ya imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Sema amen, amen. Kwa hiyo neno lenyewe linanitakasa. Anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilikwisha waambia. Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kadri ninavyoishi sawa sawa na neno, ndivyo wakati huo huo maisha yangu yanazidi kutakasika. Amen, amen. Ninazidi kuwa safi, ninazidi kuwa na ujasiri, ninazidi kushangilia. Niko siku za unabii unaotimia wa kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo nikilala nikiamka, ninajua hata akishuka leo, sauti ya parapanda nitaisikia. Ninajua kabisa. Na hii ni mojawapo ya mambo tunayosema ya imani. Sema amen, amen. Huu ndio uhakika wa kitu kinachosema ninakiamini. Nina uhakika na imani nilionayo. Nina uhakika na maisha yangu. Siyachukui maisha yangu kipagani. Siyaingizi kama mataifa. Ninaishi kama mtu wa Mungu. Ninaongea kama mtu wa Mungu. Ninatembea na kuishi na watu nikiwashuhudia, sio kwa maneno peke yake, hata kwa matendo yangu yanaonekana mimi ni mtu wa Mungu. Sema amen, amen. Hali yangu ya kimaisha ni masomo tosha kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo siishi kama mtu ambaye hana imani na Kristo. Haleluya. Nimejiweka katika mstari ulionyooka. Siyumbi kiimani, siyumbi kimaneno, siyumbi kimatendo, siyumbi kimawazo. Ninatamani uwe na uhakika wa kimaisha wana hiyo. Vitu ambavyo sivyo vya msingi kwako na vitakuponza unabidi uviache. Sema amen, amen. Vitu visivyo vya imani ambavyo haviko katika misingi ya Ukristo inabidi uviepuke, ili usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Sema amen, amina. Geukia jirani yako muulize, hivi wewe ukoje? Mwambie uko sawa sawa au wangapi wanajiona niko sawa sawa? Nyanyua mkono. Wengi wamenyanyua mkono. Wangapi wanasema du, pastor anahitaji rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uingie katika mawazo ya Kristo. Amen. Sio wewe uliyenichagua mimi, ni mimi niliyekuchagua wewe. Amen. Sasa muonekane mkizaa matunda, mkiishi sawa sawa na maisha ya Ukristo. Haleluya. Siwezi ruhusu maisha yangu niishi maisha ambayo sio yangu. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo naishi kama Mkristo. Siishi maisha kama ambaye hamjui Kristo. Amen. Siongei na watu kama mtu asiyemjua Kristo. Sisikie aibu kujiita Mkristo mbele za watu. Sema amen, amen. Sisikie aibu popote kumshuhudia Kristo. Sisikie aibu kumtangaza Yesu kwa watu.
Ndio mimi, ndio maisha yangu, ndio wewe maisha yako. Amen. Geukia jirani yako mwambie usione aibu jambo lolote katika maisha yako kuhusu Kristo. Sasa kwenye mambo ambayo ya msingi kabisa kujua kwamba Yesu anarudi. Amen. Sijajua kama nilishawaambia hapa, lakini niseme hivi. Ishara kubwa sana, ishara kubwa sana ambayo naiona kwa macho na kusikia kwa masikio katika kizazi hiki ni taifa la Israeli. Nchi inaitwa Israeli. Israeli ni nchi iliyopewa maagano. Ni nchi ambayo wamepewa agano la kale na agano jipya. Maagano yote haya mawili ni ya kwao. Maandiko haya yaliyoko huku ni ya kwao. Manabii walioko huku ni wa kwao. Amen. Taifa liloko huku ni la kwao ambalo linaitwa ni taifa la Mungu. Amen. Miujiza iliyofanyika huku imefanywa na wana wa Israeli. Amen. Yesu mwenyewe ni wa kwao, wa kabila la Yuda, ni mzaliwa kabisa katika kabila la Israeli. Na mitume 12 ni wa kwao. Yerusalemu iliyoko huku ni ya kwao. Amen. Kwa hiyo vitu vingi vilivyomo humu vimetoka katika Israeli. Wa mataifa wameingizwa kwa neema. Kwa neema, hebu sema kwa neema. Amen. Lakini Israeli wameingizwa huku kwa maagano. Wao sio kwa neema tu, na kwa maagano. Wao wana maagano. Agano la kale lililopita liliwathibitishia wao ni wana wa Mungu, wabarikiwa na wamepewa ahadi zote. Walihakikishiwa huku watapewa Kristo. Walihakikishiwa huku ya kwamba watatawala dunia, wataitawala na kuimiliki. Walipewa hii agano. Amen. Na wakapewa ahadi ya kwamba Masia atatoka kwao. Amen. Kwa hiyo hayo yote yakatimia, Masia akatokea kwao. Kwa hiyo maagano haya mpaka lilipogeuka kuwa agano jipya la pili liliandikwa kwa Wayahudi. Ukisoma Yeremia 31 na mstari wa 31 kuendelea, anasema nitaagana na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda katika siku za mwisho, na nitaagana nao kwa agano ambalo halitakufa, litakuwa ni la milele. Agano hili silo kama nililoagana nao na baba zao wakaniacha, ili hawataniacha. Ni agano jipya linalozungumza kuhusu Yesu. Sema amen, amen. Kwa hiyo agano jipya lilokuja ni la Waisraeli kabisa. Haleluya. Kwa hiyo iwe kama tunataka kujua habari za Yesu, lazima tufungue vitabu vya wao Waisraeli. Tujue habari wokovu, lazima twende kwa wao Waisraeli. Tujue habari za imani, lazima twende kwa wao. Hatuna namna nyingine. Haleluya. Sema amina, amina. Geukia jirani yako mwambie, hivi kweli unasikiliza au unawaza tu? Wangapi wananisikiliza kwanza? Au hujawahi kusoma hapa, mimi ni Bwana Mungu wa watu wa Dar es Salaam? Hamna. Mimi ni Mungu wa Israeli, ni Bwana wa jeshi, Mungu wa Israeli. Israeli kabila langu, Israeli wazaliwa wangu wa kwanza. Israeli mimi ni Mungu wenu. Mungu amelitamka kwa. Lakini mmeingia watu wengine wa mataifa kwa neema katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Hebu tumpigie Yesu makofi kwenye hilo. Na kwenye hilo mkaingizwa ndani ya agano la Wayahudi. Mkaingizwa kwenye huo uzima waliopewa Waisraeli. Hilo agano, hilo la uzima wa milele, hilo la baraka. Amen. Na mkapewa hata na huyo Roho Mtakatifu kwa sababu ya Kristo. Amen. Maana hata Wayahudi walishangaa, wa mataifa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi. Amen. Iliwashangaza, wamenena kwa lugha kama sisi. Hawa watu wa mataifa, Wayahudi walishangazwa. Kwa hiyo tumeona ile agano Ni limeingia kwa kupitia Israeli, lakini likafunuliwa kwenu kwa njia ya Kristo Yesu kwa neema. Sema amen, amen. Baada ya kufufuka akasema enendeni ulimwenguni mote sasa mwahubirie makabila yote kila nililowaambia. Kwa hiyo kila taifa na kila lugha sasa hivi wameingizwa kwenye agano la Waisraeli. Sasa kitu kikubwa pia siache kuelewa, ukimchukia Israeli umemchukia Kristo mwenyewe. Yaani ukiwa adui wa Waisraeli, wewe Mkristo ni adui wa Yesu kabisa. Utaniuliza kwa nini? Lakini utagundua kwamba Yesu mwenyewe ni Mwisraeli kwa kuzaliwa kabisa, baba na mama. Amen. Sema amina, amina. Na kwa kuwa amezaliwa, hakuzaliwa tu hivi hivi, lakini taarifa ya kuzaliwa kwake inatamka kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Kwa hiyo unapozungumza habari za Yesu, unazungumza habari za mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Yesu na unampenda Yesu ambaye ni mfalme na watu wake unawachukia. Haiwezekani. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa mfalme kuanzia kuzaliwa, amekuwa mfalme mpaka kwenye kifo. Amelala kaburini, kibao cha msalaba kimeandika ni mfalme wa Wayahudi. Umeiona hiyo sura? Huyu ni nani? Mfalme. Kwa hiyo kuanzia kuzaliwa mpaka kifoni ni mfalme wa Wayahudi. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Ukimpenda Yesu na Israeli, lazima uzungumze habari zake kama watu wa Mungu, kama watu wa mfalme. Na ukitaka kujua ishara ya kwamba Yesu ni mfalme, chunguza katika Israeli leo. Hawana king, hawana mfalme. Katika tangu kipindi kile Yesu alipoitwa mfalme, hakuna mfalme mwingine wa Israeli mpaka leo. Yuko waziri mkuu na yuko rais. Rais hana sana mamlaka kama waziri mkuu, lakini hutasikia mfalme wa Israeli ametembelea nchi fulani. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi wakaweka mfalme wakati mfalme Masia yupo. Ameshaenda mbinguni na atarudi. Watawekaje nafasi mfalme na wakati mwenye mfalme hawezi kupinduliwa na achaguliwi kwa kura? Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo mfalme yupo kwenye enzi ya ufalme wake mbinguni, yuko kwenye enzi ya ufalme wake duniani, anatawala hata sasa. Anasema nina mamlaka yote mbinguni na mamlaka yote duniani. Yeye ni mfalme. Ukimwona Mkristo analaumu Israeli, sio Mkristo. Sio Mkristo kabisa. Anasema Waisraeli wamwamini Yesu. Wewe unayemwamini Yesu una ubora gani kumshinda Mwisraeli? Kwenye agano lipi ulilonalo la kumshinda Mwisraeli? Hata Mwisraeli yoyote anayetembea barabarani katika picha yoyote usijifananishe na yeye. Yeye ana favor mbili, za kuzaliwa mwili na za wazazi wao kusema damu ya Yesu ije juu yetu. Wewe hujawahi kuiona hiyo damu ya Yesu, wao waliishukulia pale msalabani. Wewe umeiona wapi? Wewe unaikiri tu kwa mdomo. Wao kabisa walisema hii damu tunaitaka. Sema amen, amen. Japo sisi Wakristo tunafikiri kwamba kuitaka damu ya Yesu kwa Wayahudi ni kujilaani. Hawawezi wakalaanika wakiwa na damu ya Yesu juu yao. Maana damu ya Yesu ndiyo kilikuwa kitendo cha kwanza wanachoamini, atakapokuja huyo ukombozi wetu ni damu yake. Sasa ni maandiko yamewafundisha hivyo. Na ndio maana kufa kwake kulikuwa sawasawa na maandiko. Hakukuwa kifo tu cha kusababisha aende Calvary. No, kilikuwa kina ushahidi wa maandiko matakatifu. Hata Yesu mwenyewe anasema lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa, ya kwamba mwana wa Adamu atasulubiwa na kufa na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo sio kwamba anakufa kwa bahati mbaya, alitakiwa kufa, na ndio maana hakufa katika siku nyingine, alikufa Pasaka. Kwenye sikukuu kubwa ya Wayahudi ya kwanza alikufa Pasaka, tarehe ambayo Waisraeli wote wanasherehekea Pasaka, ndipo siku Yesu alikwenda Golgotha akafa. Badala ya Wayahudi kwenda kuchinja mnyama, wakamtoa Yesu akafa siku hiyo.
Hawakuchinja sadaka ya mnyama wa kuteketezwa. Yesu akatundikwa msalabani saa 9 jioni kabla jua lijazama, saa ambayo kisu kinamchinja mnyama, Yesu ndiye anakata roho. Kwa hiyo ndiyo yeye mwenyewe kabisa, mpigie Yesu makofi. Yeye akafanyika Pasaka ya Wayahudi, na kwa kufufuka akafanyika ukombozi wa dunia. Lakini kwenye kufa alikufa kama Pasaka ya Wayahudi, maana wa mataifa walikuwa hawana Pasaka. Sasa wakaingizwa kwenye kufufuka, ndipo aliposema nendeni mkahubiri kwa mataifa yote. Kabla hajafufuka alikuwa anasema msiende kwa mtu yeyote ambaye sio Mwisraeli. Hello. Mpaka alipofufuka ndipo alipofanyika Pasaka ya damu katika ukombozi wa dunia. Lakini wakati yuko Golgotha ni sadaka ya wanyama ya Waisraeli. Na ndio maana Waisraeli walipewa nafasi ya kumchukua kwa mujibu wa Torati, wamuue kwanza kwa kumnunua, wasimpate bure, lazima wamnunue. Wao ndio wana agano la kumnunua yule mnyama wa sadaka ya Pasaka. Lazima mumtafute, kama ni anauzwa mahali, mumnunue kwa gharama ya fedha, na akanunuliwa kwa gharama ya fedha ya vipande 30. Amen. Ili andiko litimie, awe ndio yeye kabisa. Na akafa katika the date ya Passover, tarehe 14 ya mwezi wa Abibu, mwezi wa Nisani. Nisani maana yake kutoka, ni mwezi wa kutoka utumwani. Yesu ndo anakufa. Hiyo ndo tarehe ya wana wa Israeli wanatoka katika dhambi, na dunia nayo ikakombolewa kwa kusikia habari za kuhubiriwa kwa Yesu, nao wakaokolewa. Kwa wale waliomwamini katika kufufuka kwake, nao wa mataifa wakaokolewa. Sio wa mataifa wote wanaokolewa, ni wale tu walioamini. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho lazima mjifunze habari ya wana wa Israeli kuliko wakati mwingine pia. Ile God's favor, upendeleo wa kimungu kuwaona Waisraeli wakiitwa nchi, taifa, tangu kanisa limeanza. Baada ya Yesu kuondoka, alisema Israeli itatawanywa duniani. Na wahubiri wenzangu, naomba tusaidiane. Kutawanywa kwa Waisraeli duniani sio pigo la Mungu. Israeli kuchukuliwa, kuondolewa kwenye udongo, ardhi, mwaka wa 70 AD na hekalu kuvunjwa sio laana kwao. Kwa sababu Yesu mwenyewe anazungumza ya kwamba anamwambia mwanamke Msamaria, na itafika siku na saa ya kwamba mtu yoyote amwabudio Mungu halisi hata mwabudu tena Yerusalemu, wala hata mwabudu kwenye mlima huu, bali watamwabudu katika roho. Na akamwambia kabisa, haitakuwa tena kama ibada za kwanza. Ibada zinahama nje, zinaingia ndani ya mtu, ili atakayemwamini amwabudu katika roho na kweli. Lile hekalu akalitamkia lazima livunjwe, lenye asili ya mikono, kazi ya watu. Amen. Ili ifikie kila atakayemwamini Yesu awe hekalu, awe nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kutawanywa kwa Waisraeli sio kosa walilolifanya. Kumsulubisha Yesu sio kosa walilolifanya, ni jambo lililoandikwa kwenye maandiko. Hamtaki kukubali. Lakini niliwaambia hapa pia, Waisraeli walimchukua wakamkagua mara ngapi usiku kucha kwa makosa, wakitafuta ili awawe, wakakuta hana kosa. Lazima mnyama wa sadaka aangaliwe ana kosa, hana, ana alama na kilema na hana, ndio atawawa. Kama Yesu alikutwa hana, mpaka asubuhi kuna kakucha, wakasikia Yesu akisema mwenyewe, mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume. Maana Yesu alijua hawawezi pata kosa. Sasa wacha niwape mlango, lakini ambao kwa namna huo mlango sio dhambi. Akajitamkia yeye atakaa mkono wa kuume, maana ni Mungu mwenyewe. Sema amen, amen. Na akajitamkia kwamba ataingia kwenye ufalme wake mbinguni. Aliposema hivyo, Wayahudi wakasema amekufuru, sasa tumuue kwa kauli hii. Ndio niliwaambia hapa, hata kuhani mkuu alilazimu atoe vazi lake, alionyesha kwamba huyu amekosea, akaropoka kwa akili zake na hisia zake. Na katika Torati inasema akilitoa vazi na kulirarua amejifuta ukuhani, sio kuhani mkuu tena.
Kwa hiyo ikalazimu kuhani wa kawaida wa mwili wanayetoka kwenye asili ya kabila la Lawi aondoke kwenye wakati huo, aingie Yesu ambaye ni kuhani aliye mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Wa Melkizedeki, sema amen, amen. Akaingia kwenye kipindi hicho, maana Melkizedeki ni kuhani mkuu na kutoka kwa Walawi. Yesu akaingia kwenye hiyo ukuhani usiokuwa na mwisho. Ukuhani wa Walawi ukafika kikomo. Ndio maana leo hakuna kuhani Israeli, hakuna kuhani, wana marabi, viongozi wa kidini wanaovaa kofia hii. Tunaelewana? Sema amen, amen. Hawana kuhani mkuu. Maana Kristo ni kuhani mkuu, na kwa dhabihu ya sadaka ya mwili wake mwenyewe maandiko yakatimia. Kwa hiyo tunayo mkuhani mkuu sahihi kwa mfano wa Melkizedeki, wala si kwa mfano wa Haruni, ambaye naye anatoa damu ya wanyama kwa dhambi zake mwenyewe kwanza, Haruni, kabla ya wengine. Yeye mwenyewe ajitakase, maana akiingia mle ndani isivyo sawa atakufa. Lakini Yesu si kwa dhambi zake, bali kwa dhambi za ulimwengu akajitoa mwili wake mwenyewe kuwa dhabihu ya sadaka, kama yeye ndiye mwenyewe tena kuhani. Na hakuchukua damu yake akaingia nayo hekaluni Yerusalemu, aliingia nayo moja kwa moja katika ile mbingu au lile hekalu la mbinguni. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwa Israeli faida ya kwanza walipotawanywa ilikuwa ni kwa baraka za dunia, kwa baraka ya ulimwengu. Huwezi pinga hiyo. Sema amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anatoa tamko alipofufuka, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watasema kwa lugha mpya, nao wakila hata kitu cha kuwafisha hakitawadhuru. Basi akawabarikia, akachukuliwa hivi hivi akaenda zake, wakimuona akienda mbinguni. Lakini anatamka sasa baraka za ulimwengu, anatamka baraka za ulimwengu. Anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema. Huo sio pigo, hilo sio pigo la kupigwa. Lakini waliotumwa hawakwenda. Wayahudi waliokuwa kanisa, waliomwamini Yesu hawakwenda, mitume walikataa. Waligoma Yerusalemu mpaka alipoinuka mtu anaitwa Sauli akawachapa kiboko. Maana ni agano la Mungu na Ibrahim, lazima utaitwa baba wa mataifa na mataifa yote yatabarikiwa kwa wewe Ibrahim. Sasa itakuwaje leo wasibarikiwe? Hawa wazee wa Kiyahudi wamekataa kwenda kuhubiri. Chapa ili wakimbie, kwenye kukimbia wataenda kuhubiri. Haleluya. Na kanisa la kwanza kwa kukosa ufahamu walisema dhiki imeingia kwenye kanisa, shetani ameinuka, Mungu tusaidie. Kumbe sio hivyo, ni Mungu amemuinua. Ndio maana utamsikia Sauli anapokutana na Yesu anaambiwa nenda kwa mtu anaitwa Simeoni akakuombea. Simeoni anasema mimi siwezi muombea kwanza huyu mtu, analipiga kanisa, anasema huyo ni chombo changu huyo. Kwa sio shetani, ni chombo cha Mungu. Sauli, sema amen, amen. Ni chombo cha Mungu kiwafanye Wayahudi watoke kwenye ujinga, kwenye agano la kale, waingie kwenye agano jipya linalong'oa ukuta unaowatenga na mataifa. Ule ukuta ni Kristo baada ya kufufuka. Umeng'olewa huo ukuta. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo ni ya dunia nzima kubarikiwa kwenye habari njema, watakapopokea ninyi, watakaowabariki ninyi watabarikiwa. Hatua ya kwanza ni miguu ya Waisraeli kwenda na habari za Yesu. Dunia inabarikiwa. Sema amen, amen. Mwangalie mwenzako, mwambie Absalomu yuko hapa. Ni ushahidi wa kwamba baraka zimefika hapa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hamna njia nyingine, ni lazima wakienda baraka zile za Ibrahimu ziende na wao. Ahadi zote za Ibrahimu ambazo zinatimizwa katika Kristo ziende zikafunuliwe na wao. Sasa hizo ni baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu katika Kristo Yesu ziende kutimia kwa mataifa. Hatua ya pili ni ya Wayahudi, lazima waondoke kwenye ardhi yao Ili Yesu akatangazwe kwa kupitia maarifa, ufahamu na akili walizopewa Wayahudi kwa kupitia agano la Ibrahimu ambalo linatimizwa katika Yesu waliposema damu yake ije juu yetu na watoto wetu. Haleluya. Kwa hiyo agano la pili linaingia, Wayahudi hawa wameibeba damu ya Yesu juu ya vichwa vyao, waende dunia nzima. Lile agano lina uwezo wa kufungua fahamu, akili na maarifa ya watu watakaowapokea Waisraeli, na wao watabarikiwa, nao wataingia kwenye zile baraka kwa kupitia wale Wayahudi. Na ndio maana dunia nzima wenye akili wanaoongoza ni Wayahudi. Ni ile damu. Geukia mwenzako mwambie damu ya Yesu iko juu yangu na nyumba yangu. Sema amen, amina. Kama unaikubali damu ya Yesu juu yako sema amen. Kama unaikubali damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari ni ya kwako nawe na nyumba yako, sema amen. Kumbe mnaikubali eh? Kwa hiyo ya Wayahudi sio mbaya pia. Ina baraka. Sema amen, amen. Right. Sasa kwenye hatua hizo zinaingiza sasa kila atakapokwenda aliye na hilo agano, nchi yoyote, taifa lolote, watu wa kabila zozote, watakapowapokea ninyi, wamenipokea mimi. Lile agano la damu. Haleluya. Watakaowapa ninyi kikombe cha maji, wamenipatia mimi. Atakayewabariki ninyi, amenibariki mimi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo kwenye dunia nzima mahali Israeli wameingia, baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zilienda na wao. Bahati nzuri walienda sana kwenye nchi za magharibi. Amerika wamekuwa wengi sana, na upande wa Ulaya na sehemu nyingine za Ulaya Mashariki wamefanikiwa Wayahudi wengi. Bahati nzuri pia ukienda South Africa utawakuta wengi, na sehemu nyingine katika Afrika, Tanzania, ukienda Kilimanjaro na Arusha. Arusha ni jina la Kiyahudi, neno la Kiyahudi kabisa. Arusha ni nchi ya kijani. Jina Moshi ni jina la Kiyahudi kabisa, sio la Wachaga. Jina neno Machame, Machame sio la Wamachame, ni la Kichaga kabisa. Kilimanjaro ni eneo la Wayahudi waliokuja na Wajerumani, wakaimiliki ile nchi kuwa ni mali yao kwa kupitia umbrella ya watu kutoka Ujerumani kama koloni. Sijui kama mnajua hiyo. Haleluya. Kilimanjaro kuanzia historia ya zamani imehusika hata kutoa miti ambayo imehusika kabisa kwa ajili ya kujenga Yerusalemu. Kilimanjaro miti imetolewa na mfalme wa Kushi Malkia. Wametoa kwenye milima ile mpaka leo Wayahudi hata pale Kilimanjaro pale mjini center walikuwa na kagarden kamekatengeneza pale mjini na wameweka kamnara kadogo chini pale kuna kibao kidogo cha shaba kimebandikwa kwenye kale kamnara pale chini pale pameandikwa mji huu ni wa Wayahudi kwa lugha ya Kiyahudi. Walikuja watu wenye chuki mbaya wakang'oa. Mimi mwenyewe nimeisoma na nilikuwa nayo miaka 90. Sasa hii ni kuonyesha Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuliko kawaida, maana imehusika kwenye mambo mengi ya kihistoria kwa ajili ya Wayahudi. Hii ni nchi ambayo lazima Watanzania waingie katika hali ya kufanikiwa kwa gharama zote, kwa maana wamehusika. Ni Waingereza waliowatoa Wayahudi, lakini si Watanzania waliotoa Wayahudi, waliokuja kwenye umbrella ya Wajerumani. Na Wayahudi wengi walienda Ujerumani miaka ya zamani. Haleluya. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie umebarikiwa. Nafikiri kama ukitafuta historia sana, Wayahudi sasa hivi walio wengi wako Arusha na Moshi. Kwa Tanzania hii, na baadhi wamekimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya biashara. Haleluya. Kwa hiyo aliyebahatika sana ni mimi ninayoipata hii neema ya kumhubiri. Na natafuta ni kuwaunganisha Wakristo walioko Tanzania, viongozi wakutane na Wayahudi, wakubaliane kwamba ndugu, sisi ni pamoja. Sisi ni familia moja, sisi wote ni wa Yesu, sisi ni wa Yeshua, sisi ni wa Masia, sisi ni wa Israeli wa rangi nyeusi ya Tanzania tuliomwamini Yesu. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuja Tanzania 1961 kujifunza Kiswahili. Lakini historia kubwa ya kuja kwake, alikuja kuifuatilia nyayo. Yeye ni mtu wa historia. Nyayo zimetokea wapi za Wayahudi? Kwa nini wamekuja katika nchi ya Kilimanjaro na kwa nini walikuja Tanzania? Na mimi naweza nikawaambia kuna siri nyingi hata kwenye mapinduzi ya Zanzibar ambayo hayajulikani sana, yanaonekana tu yalitokea tu mapinduzi ya Zanzibar, lakini aliyetengeneza na kuinjinia ni Myahudi anaitwa Mishak. Paka boti zake zilitumika kutengeneza kupeleka majeshi kule kwa ajili ya mapinduzi ya kumtoa Mwarabu. Haleluya. Na huyo ana uraia, alikuwa anaishi Arusha, alikuwa anaitwa Bwana Simba, anafuga simba zaidi ya 7, alikuwa anakaa nao Arusha na anatembea nao kwa mguu pale Arusha. Mimi mwenyewe nimewahi kuwaona simba wake wale akitembea, wanaenda mjini posta kabisa, simba wako kwa miguu, lakini anaishi nao, amewafundisha wako kama raia. Haleluya. Sasa hii nchi ni nchi ya baraka. Jivunie kuitwa Mtanzania. Jivunie nchi yako, jivunie serikali yako, jivunie rasilimali mlizo nazo, jivunie baraka za nchi hii. Na tunataka kanisa lihusike pamoja kutangaza na kusema Israeli ni taifa la Mungu, limebarikiwa na Mungu kila mahali. Na nataka nikwambie hata apostle hapa Dr. Ole Nturuo kutoka Kenya ameenda Israeli akakutana na neno linaonekana Watanzania ni wengi sana katika Afrika wanaoongoza kwenda kutembelea Israeli. Kwa nini wao wawe namba moja katika Afrika? Ni kwa sababu kuna connection ya Mungu ilianza zamani. Nchi nyingi zilitawaliwa na Waingereza na Waturuki na Wafaransa, lakini katika East and Central Africa ni Wajerumani walikaa hapa peke yao. Amen. Na asilimia kubwa, pasenti zaidi ya 40 ya koloni la Wajerumani waliokuja huku wakagundua huku ni Wayahudi. Haleluya. Wahubiri wakubwa wa dunia leo mpaka Reinhard Bonnke ni Myuda. Tunasema yule ni Mjerumani, ni Mwisraeli kabisa. Wakina Benny Hinn, wakina Morris Cerullo, wahubiri wanaotingisha dunia, asilimia yao kubwa ni Wayahudi. Bahati nzuri Abshalom ametokea huku, mnamwona tu ni mhubiri wa karibu karibu, lakini na mimi niko kwenye chati ya hao, niko ninaringa, niko huko. Ninyi mnanichukulia poa tu, lakini nikinyanyua mguu maeneo mengine wanasema hatujawahi ona mhubiri duniani kama huyu. Ni kwa sababu mimi nimejiweka rahisi. Unaweza kunisalimia, unaweza kukaa na mimi ukaongea na mimi. Wengine hawakubali kukaa hivyo. Akijua kutoa pepo tu hawezi ongea na wewe kirahisi. Na unakuta ni Mchaga. Haleluya. Lakini mimi I'm too simple and easy. Tunakula pamoja, ukipika ugali na ushika na mkono. Unaweza kanilaza, nitalala tu popote. Mimi sina shida. Mimi nimeshakuwa humble, nimekuwa mnyenyekevu na mpole kama Yesu alivyo. Na ninaweza nikakaa na watu wote, nikacheka na watu wote. Sina kiburi cha kujivuna hata nishindwe kukaa na wewe. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo niko hapa, niko very humble, ninatamani muingie katika huo mbaraka huo. Muingie huko, muingie kwa wana wa Israeli, mkae humo. Biblia inasema katika Zakaria sura ya 8 mstari wa 20 na ngapi? 23. Anaanza mstari wa 22 na 22 anasema, naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi na kuomba fadhili kwa Bwana. Leo naona pale we dokta umeenda na we hapo ukaomba. Hii andiko imetimia, hata leo umeenda kuomba kumtafuta Bwana pale. Mwambie mwenzako na wewe uwahi kwenda. Kwa nini? Mstari wa 23. Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa watashika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi, namo wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Kwa hiyo kushikamana, kuingia wewe pamoja na Israeli, kuwa pamoja nao katika mambo ya roho, mambo yoyote ya baraka, mambo yoyote ya uchumi, ni sehemu mojawapo ya maandiko Mungu anataka yatimie na wewe.
Sema amen, amen. Mwangalie mwenzako, mwambie lazima ubarikiwe kama Myahudi. Ninajua nchi yetu imebarikiwa sana. Serikali hii ya awamu ya 5 imeweza kuingia katika ushirikiano mpaka wa kibalozi sasa. Amen. Ushirikiano wa kibalozi. Kuna kipindi ilituia ngumu sana. Ilituia ngumu kweli. Haleluya. Tulihitaji kufungua kituo cha watoto yatima pale Arusha, eneo linaloitwa la Maji ya Chai. Na kile kituo kimefadhiliwa na Wayahudi. Sasa wakataka balozi wa Israeli aliyoko Nairobi, maana alikuwa hamna balozi Dar es Salaam. Sasa yule aliyoko Nairobi aje afanye ufunguzi wa kile kituo. Na wakati huo kulikuwa na kelele kelele za mambo ya watu wa siasa kali. Kwa hiyo akasema basi mfanye mpango, muzungumze na serikali mpate polisi wa kunichukua kutokea airport mpaka kituo kile cha watoto yatima na kwenda hotelini na siku ya pili kuondoka. Kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kweli. Tukaenda mpaka kwa mkuu wa polisi. Akasema andikeni barua, tukaandika. Tukahakikishiwa tunapata ulinzi, lakini hatukupata ulinzi. Tunafika ile siku tukaambia huyo kama anaweza kujilinda mwenyewe shauri yake. Ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi sasa Wayahudi wachache walioko Israel, wa Tanzania, wa familia za wa Tanzania. Maana wapo pale, wengine wako pale kama wafanyabiashara, wengine wako kama wakulima, wengine wako kama wauza madini, wengine wako kama mhubiri Abshalom. Ikabidi tujikusanye. Sasa tufanye nini jamani? Maana sasa wasije akapata shida huyu mtu mkubwa, ikaleta shida. Maana tumenyimwa ulinzi. Tukajikusanya wenyewe. Tukasema tutamlinda. Sasa fikiria tutamlindaje, hatujui. Twende. Tukaanza kujipanga mpaka mimi na Abshalom nikakaa mahali kama doria. Ilikuwa ni vitu vigumu, lakini sasa inabidi tu Roho Mtakatifu nisaidie hapa. Oh Jehova. Wasitokee hawa jamaa wakamteka nyara huyu mzee wa watu. Mambo yakaenda vizuri, akaondoka nchini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi tuna ulinzi kabisa. Sasa hivi tuna ushirikiano mkubwa kabisa. Amen, amen. Neema nyingine ya kubwa ya kumjua Kristo katika Yesu ambayo Wayahudi wametusaidia kumjua ni kujua siku tunazoishi katika watu wa Israeli ndio wanatupa sababu ya kujua Yesu anarudi. Reason ni kwamba walikuwa sio taifa, sasa wamekuwa taifa, wamekuwa nchi. Kwa miaka zaidi ya 1900 imepita, walikuwa sio nchi inayotambulika tena kimataifa kama ni taifa la Israel, wakaliita taifa la Wapalestina. Kwa hiyo halikuitwa Israeli tena mpaka mwaka 1900 baada ya vita vya pili vya dunia, mwaka 1948 ile nchi tena ikagundulika hawa watu wapo duniani. Walipopata matatizo katika nchi za Ulaya, wakatafuta mahali pa kuwaweka, wakafikiri Uganda. Waziri akasema kwetu sio Uganda, wakapelekwa nchi ile ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo nchi ikatambulika tena tarehe 14 ya mwezi wa Mei. Umoja wa Mataifa ukatangaza, bendera ikapandishwa kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nchi leo hii sasa sio ndogo tena kwa kawaida, imekuwa sasa ni taifa lenye nguvu duniani. Ni taifa liko powerful duniani kiuchumi, taifa liko powerful kivita, kijeshi, liko vizuri katika mambo ya sayansi, liko vizuri kwenye mambo ya teknolojia, liko vizuri kwenye mambo ya agriculture, liko vizuri kwa mambo ya medicine, liko vizuri kwenye mambo ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sasa hivi imetambua kuna nchi yenye kuwa yenye nguvu kuliko nchi nyingi duniani, Israel. Na ukiangalia kwenye taarifa habari haziwezi kuisha siku mbili bila kusikia neno Israel. Haleluya. Na lile taifa lazima liwe na sababu kubwa ya sisi kufungua macho tuanze kujifunza pale. Maana Yesu alisema kwa mtini jifunzeni, muonapo umechanua mjue ufalme wa Mungu u karibu, mjue kwamba mavuno yako karibu. Na ile taifa sasa limetimiza miaka 72. Limeshafika mahali tuna huu mwezi unaingia wa saba, wanaenda kukamilisha kuingia katika kipindi cha miaka 72. Kwa nini 72? Kwa nini miaka 70? Ni kwa sababu kizazi ni miaka 70 cha wana wa Israeli au 80. Kwa hiyo kuanzia hapo Israeli sasa wanaanza kuwa na sababu ya sisi kujifikiria tuko wapi na tunaenda wapi. Hawa watu wameshakamilika katika kizazi, na kile kizazi kikishakamilika, maana sasa hapo tunakwenda kuingia kwenye unabii mwingine unaenda kufunuliwa.
Unabii wa kwanza umefunuliwa, ile nchi imesharudi kuwa taifa. Yesu hawezi kurudi lile taifa likiwa sio taifa. Lazima arudi, alichukue kanisa, aliondoe, ili aje apate kurudi tena mara ya pili, aingie duniani, akanyage duniani kwa miguu. Lakini awamu hii hata kanyaga kwa miguu, awamu hii atakaa hewani na kanisa litanyakuliwa. Na kwenye kunyakuliwa ni kwa sababu ili tupishe hukumu na ghadhabu na hasira ya Mungu kuingia katika dunia kwa waliokataa kumwamini Yesu. Sasa kitendo hicho kitapelekea dunia kuingia katika dhiki na tabu na mateso makubwa ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Daniel. Kipindi hicho tutakuwa kama kanisa hatupo duniani, lakini nchi Israeli watabaki duniani kwa sababu kipindi chao hakijaruhusiwa kuondoka. Wao watatakiwa wasababishe dunia iingie katika mgogoro utakaopelekea vita vinavyoitwa vya Harmagedon, au vita vinavyoitwa vya mwisho, au vita vinavyoitwa vya mlima wa Megido. Na vita hivyo vitakuwa kati ya waliokuwa watu wote wa dunia wakiongoza na nchi za Ulaya, au niseme nchi za magharibi, ambao wanaweza kusema wanasimamia Umoja wa Mataifa, kwa kupatana pamoja kuwapa favor Waarabu, kuwapa favor Waarabu wanaowazunguka Israel, kuonyesha kwamba Waarabu kwa nini wanaonewa, Wapalestina kwa nini wanaonewa, na kwa njia hiyo Waisraeli wataingia kwenye mgogoro mwingine mkubwa mno, na huo mgogoro utampelekea sasa Yesu tena kurudi duniani. Sasa kwa awamu hii anarudi kwa ajili ya Israeli peke yake, na akirudi anaenda kuvisimamisha vita na kukaa duniani na kutawala miaka 1000. Haleluya, sema amen, amen. Na kwa njia hiyo sasa sisi kama kanisa tutakuwa kwenye dhiki ile kuu hatupo, maana dhiki yangu haitakuwa katika tena mimi kubaki duniani, maana Kristo aliingia kwenye ile dhiki badala yangu. Nilipomwamini Mungu amenipa ile grace. Ile grace haitaniruhusu niingie tena kwenye kile kitu kinachoitwa hasira au vitasa vitakavyomiminwa vya hasira na ghadhabu ya Mungu. Duniani wale watakaokuwa wamebaki wataingia kwenye ile sheria ya kuna kuuza wala kununua pasipo chapa, pasipo ile namba. Hiyo hali sasa hivi mnaweza mkaihisi huo uwepo wa hali wa namna hiyo, mnaweza mkahisi tumeondoka kwenye vitu vingi vya kununua cash. Tumeondoka sasa hivi kwenye vitu vingi kutumia pesa cash. Tunatumia M-Pesa, tunatumia kadi, tunaenda sasa hivi. Nimeona tangazo la Kenya linatembea sana, tangazo la Kenya, lazima uwe na namba fulani maalum. Bila hiyo namba huwezi ukauza chochote, hata shamba lako, hata nyumba yako, hata chochote, lazima na uwe hiyo namba. Ipo kwenye mitandao ya jamii, imeshatangazwa. Sasa hali kama hiyo tunaanza kunusanusa harufu za kuelekea mahali fulani. Hiyo hali inayopelekea dunia nzima keshi zitaondolewa. Watu watazunguka na ile namba. Ile namba itakuwa ni password ya watu wote kuingia katika ile profile yako. Kwa hiyo hiyo password inaweza kawekwa kwenye mkono au ikawekwa kwenye kipaji cha uso kwa mujibu wa maandiko. Lakini hata hivyo mimi na wewe hatutakuwepo. Sema amen, amen. Sisi tuko tu kwenye ile harufu inayonukia, lakini hatutakula ile pilau ya mapigo yao. Sema amen, amen. Sisi tunasikia tu harufu ya kuelekea huko kwamba chakula kinaiva. Kabla kijapakuliwa sisi tunaondoka kwanza. Na kitu kitakachotupelekea ni kwa sababu Kristo hataki tuingie kwenye ile hali ya mapigo yao. Haleluya. Na ndio maana hata kanyaga ardhi atabaki pale juu kwa parapanda. Na sherehe ya Wayahudi nilishazisema hapa, ziko saba. Sikukuu ziko saba. Sikukuu ya kwanza ni Pasaka, mkate usio na chachu, mzaliwa wa kwanza, na siku ya 50. Sikukuu hizi nne zimeshatimizwa. Sikukuu tatu bado. Katika maandiko kuna sikukuu saba. Biblia. Sikukuu saba. Sikukuu zenyewe ni Pasaka, mkate usio na chachu, mzaliwa wa kwanza, siku 50 ambayo tunaita Pentecoste au tunaita Juma saba au Sabato saba. Sikukuu ya sita inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu inayofuata inaitwa sikukuu ya upatanisho au lipizo. Sikukuu ya saba inaitwa vibanda.
Sasa zimebaki sikukuu tatu, na hizi tatu Kristo hajazifanya. Hizi nne zimeshafanyika. Yesu ameshazitimiza. Ameshakuwa Pasaka, ameshakuwa mkate usio na chachu, ameshafanyika mzaliwa wa kwanza walio hai na waliokufa baada ya kufufuka, ameshafanyika sikukuu ya Roho Mtakatifu aliposhuka na ikatimia sikukuu ya Pentekoste. Sikukuu hizo nne zimeshatimia. Hiyo inayofuata ya tano haijatimia bado, ni sikukuu ya wana wa Israeli wameingia Kanaani. Wakaambiwa hiyo ni sikukuu pia kubwa, itakuwa kila wakati, kila mwaka mtakuwa mkisherekea. Hiyo ni sikukuu. Hata leo mtasikia wakina Mwakasege, mtasikia wakina nani wanachukua watu wanaondoka, hao wanaenda Israel. Ni kwenye zile sikukuu. Hata huyu baba yuko hapa kwa ajili ya sherehe hizo, kutafuta watu atakaowachukua awapeleke kwenye hizo sikukuu tatu, kwa sababu hizo hazijatimia. Na sikukuu ambayo inafuata ambayo bado haijatimia ni tarumbeta. Wana wa Israeli waliingia Kanaani. Walipoingia tu, pigeni tarumbeta kukumbuka kwamba mlivuka mkaingia Kanaani. Na hiyo sikukuu ndio inayengojewa, ambayo malaika atapiga baragumu. Mbingu itakuja, itashuka, wafu katika Kristo. Haleluya. Hiyo haijatimia, ndio tunangoja itimie sasa. Itatimiaje? Kanisa likinyakuliwa. Na ndio maana inaitwa sikukuu ya matarumbeta, na wanapiga tarumbeta. Wewe umeona? Wewe mwenyewe nimekuona ukipiga ile pembe ukashika, huyu mzee hapo. Ile sikukuu inakuja, si unaenda kwa hiyo sikukuu? Si umeniambia? Anaenda kwa sikukuu tatu. Na wale ambao wako hapa wanaopenda kwenda, tafadhali. Huyu ndugu mpaka na serikali ya Israeli wanamheshimu. Amen. Kwa hiyo wanaenda kwenye sikukuu hizi tatu. Matarumbeta ambayo kwa Kiyahudi wanaita Rosh Hashanah. Amen. Sikukuu ya pili wanaingojea ingine inaitwa, na hayuko mbali, inaitwa sikukuu ya Yom Kippur. Alafu na sikukuu ya tatu inaitwa sikukuu ya vibanda, Sukkot. Amen. Sasa vibanda na hiyo sikukuu ya Yom Kippur na hii ya matarumbeta ni kunyakuliwa kwa kanisa, kuingia kwenye dhiki kuu na vita vianze, na Yesu kurudi kukaa hekaluni. Kitakachosababisha ili haya mambo yaanze kutokea na kanisa liondoke mapema ni pale Waisraeli watakapoamua kuharibu hali ya hewa. Na hali ya hewa ya Waisraeli wanaenda kuharibu ili ilete haya machafuko. Imeshaanza kutoa harufu hiyo hali. Harufu yenyewe ni kulijenga hekalu. Lile hekalu ndio chokochoko itakayotokea duniani. Na saa hii kwa taarifa yako, haijapita hata mwezi mmoja, sidhani kama ni mwezi imeisha au mwezi mmoja na nusu, lakini tayari waliokuwa wameshaandaa mpango wa kujenga hekalu wameshamkabidhi waziri mkuu ramani. Waziri mkuu ameshaingiza bungeni, bunge la katika nchi, tunajenga hekalu au tusijenge? Wamepitisha kwa sauti moja, hekalu lijengwe. Ujue hiyo ni balaa. Yesu anarudi. Nilipoona hiyo nikasikia homa ya hivi, nimehubiri sijahubiri, nikaisikia hivi, nafanya nini duniani? Maana hawa jamaa wameshapitisha bungeni. Mnajua ikishapitisha bungeni ijengwe, hawajali vita tena. Wayahudi hawajali vita, vitapigwa. Halo, vita sio shida, wao wameshajiandaa. Hata Mungu wao anaitwa ni Mungu wa vita. Hakuna Mungu duniani anaitwa Mungu wa vita. Israeli. Amen. Mimi ni Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Na anawafundisha watu wake kupigana vita. Anasema yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo vita kwao haviingii kama hofu, vinaingia kama sehemu mojawapo ya kumfanya Mungu wetu asikie raha. Hivyo vita vya mwisho. Nawaambia kitu ya kweli. Sasa hivi Israeli sio kama wakati wa Hitler. Walikuwa hawana nchi zamani, waliweza kufanyiwa chochote. Sasa hivi Israeli, msichana mdogo ameshika bunduki, ana akili ya kupigana. Mtoto mdogo wa kisichana ana miaka 16. Usifanye mchezo na watu kama hao. Zamani walikuwa washiki bunduki, walikuwa wanatafuta pesa. Sasa hivi wana pesa na bunduki wanayo, wako tayari. Niliwahadithia hapa nikawaambia walipotoa tangazo la kwamba watabomoa msikiti ule pale Jerusalem, Waarabu walitangaza, Ahmadinejad akiwa rais wa Iran kabla hajaondoka akachukua huyu aliyoko sasa hivi, Ahmadinejad na Assad wa Syria pamoja na rais wa Hezbollah kutoka kule sehemu ya Lebanon, wakakutana Damascus, wakasema Israeli tutakuangamiza ukibomoa msikiti. Israeli akasema we are ready to fight na Waarabu wote duniani. Sasa siku hiyo hiyo wametangaza hivyo, machafuko yakaanza katika nchi za Kiarabu zote.
Haikuisha muda wakaanza wenyewe kuingia kwenye migogoro. Huko Iraki migogoro, Syria migogoro, Uturuki migogoro, hakuna mahali pamekaa salama mpaka leo. Halo. Sasa hali iliyoko sasa hivi, Israeli kama ameshatengeneza ramani, wameingiza bungeni, wameingiza bungeni. Mimi zamani nilikuwa nahubiri nasema waje hawa jamaa wakiingia kwenye kujenga hekalu tumeisha. Duniani tunaondoka, dunia imeisha. Watu walikuwa nafikiri utani, wakasema haiwezekani. Tena mzungu mmoja wa Amerika akasema hawawezi wale wa Israeli. Nikasema mheshimiwa, nilikutana naye Kigoma na ni mwalimu wa theolojia. Nikamwambia I'm telling you the truth. Msikiti utabomolewa. Maana sheria ya ule msikiti lazima ubomolewe ili Israeli wajenge hekalu. Ni jambo hili ambalo Waisraeli hawawezi kulikwepa. Katikati ya lile eneo la mlima, wakati Daudi anachukua lile eneo kutoka kwa Arauna, akalinunua kutoka kwake, Mungu akamwambia hapo ndipo patajengwa hekalu langu. Lile eneo lilikuwa lina jiwe la kusagia ngano. Pale malaika alipokuwa amesimama baada ya kuwaua watu 70,000, baada ya Daudi kuwafanya sensa, Mungu akapiga watu 70,000. Na Daudi katika kukimbia alipopanda juu ya ule mlima akapata kuona maono, malaika amesimama mwenye upanga katika ile eneo, na mbingu imefunguka pale mpaka mbinguni kuna wazi. Amen. Haleluya. Mahali pale ndipo pale Yakobo aliweka kichwa, akaekea kichwa chake jiwe. Sasa lile jiwe liko pale, liko pale. Ndio linachukuliwa lile sanduku la agano patakatifu pa patakatifu, ndio liliamriwa liweko juu ya hilo jiwe, maana kuna mbingu iliyo wazi hapo. Connection na mbingu, mbingu imefungukiaga hapo. Amen. Kwa hiyo hawawezi wakalichukua sanduku la agano wakalipeleka mahali pengine, lazima liweko kwenye lile jiwe pale. Sasa hapo shetani naye aligundua pale ni mahali patakatifu, maana alipotafuta tangu mbinguni akapakosa, akajua mahali ambapo Mungu amepaloketi duniani ni pale Yerusalemu ilipovamiwa, akabomoa hekalu, wakakimbilia pale, wakajenga jumba lao. Lile sehemu ndio Daniel akasema hapo ndipo mliposoma palipoandikwa chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo lile msikiti uko pale. Sasa pale ndipo patakuwa na machafuko ya dunia. Kuna watu wanasema mpinga Kristo atakuja Yerusalemu naye ataingia mahali patakatifu. Alishaingia miaka mingapi? 1000, na akajenga hekalu lake pale mahali patakatifu. Yuko pale wanaita bado hamuelewi tu, mnasema tu atakuja atachinja nguruwe. Hizo ni imani za Wasabato waliochanganyikiwa. Oh. Geukia mwenzako mwambie wewe ni msabato nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima muone dunia inaenda wapi. Haleluya. Wameshalipitisha kuwa hekalu lijengwe. Sasa litakapojengwa, ndugu zangu, watajenga wapi? Si lazima wabomoe msikiti. Wakibomoa tu hivi, vita vimeanza. Vita vikianza, kanisa litakuwa limeshanyakuliwa. Sasa kama wako too close namna hiyo, kiwango hicho, je, wakiamua wafanye kesho? Maana watamka tu, wale jamaa wanaongozwa si kwa akili zao, wanaongozwa na roho inaitwa ya prophecy, ya unabii. Unabii ndio unaotawala, unabii ndio unaosukuma mambo yatimie. Watu wanashindwa kuelewa haya mambo yanatokea wapi. Ni unabii ili utimie, ufiti kwenye eneo lililokusudiwa. Sasa naona unabii umeshaanza kuingia. Walishakuwa taifa, yes, miaka 71 72 sasa. Okay, Yerusalemu ilikuwa bado ya Waarabu ndio. Mwaka 67 hata na mimi Abshalom nimezaliwa, bado niko duniani, na ghafla vita vikaibuka tu. Vup, akaanzisha Misri, tutawapiga Waisraeli, tutawaswaga kwenye bahari ya Mediterranean. Oh, sasa Waarabu wote wanashangilia, Misri ndio walikuwa ni nguvu kuliko mataifa yote. Kwa hiyo wakajua sasa Misri akianza vita tu, sisi huku nasi huku Syria tutawashukia. Na wengine wanasema huku Jordan tutawashukia. Ghafla Mwisraeli akaingia Misri, akaiparalyze Misri, akaondoka, akawapiga mataifa 9 ya Kiarabu, akayazuia yasisimame tena, akafanya kitu chochote kwa muda wa siku 6, wakawa wote hawana nguvu ya kupigana. Na wakati huo huo Moshe Dayani, kiongozi wa jeshi, akasema haiwezekani tuwaondoe hawa jamaa, tusichukue Yerusalemu. Wakaswagwa Waarabu, ile nchi yote ilikuwa inatawaliwa na Wajordani. Wajordani hao wakapewa jina la Kipalestina ambalo sio taifa na alipo kwenye Biblia, wala sio Wafilisti.
Kama wengine wanavyofikiria. Kwa hiyo Wayahudi wakaanza kuwaondoa Yerusalemu. Yerusalemu ikapandishwa bendera ya Israeli, ikapandishwa for the first time, ikawa sasa ni sehemu mojawapo ya unabii unatimia. Mimi nimezaliwa na Yerusalemu itakaliwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia, Yesu alisema. Sasa kama unabii unatimia, niko utaniambia niko kwenye kipindi gani? Si niko kwenye kipindi kizuri kabisa, nimuone Masia anarudi. Yaani nina uhakika huu mwili hautalala kaburini, nitamuona Masia. Nina hakika kabisa parapanda italia. Nina uhakika kwa asilimia kubwa kizazi hiki tulicho hakitapita hata yote yametimia. Mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu anasema jifunzeni kwa mtini, mkiona umechanua mjue mavuno yako karibu. Sasa hapo ndugu zangu, wewe fanya biashara, pambana, shika pesa, jenga nyumba, lakini wakati huo huo kaa macho. Fanya kama vile ambavyo Waisraeli wanajenga ukuta wakati wa Nehemia, wameshika beleshi, wanajenga ukuta, wakati huo wameweka bunduki begani, wanasema wakija vita tutavipiga. Na wewe fanya hivyo hivyo, fanya biashara, wakati huo huo injili inasema lazima iende mbele, watu wangu lazima wahubiriwe, kanisa lazima liongezeke, watu lazima wamjue Yesu. Usikae bure. Hiki ni kile kipindi cha raundi ya mwisho tumekimbia. Pale Arusha bwana, kulikuwa na mashindano ya marathon. Miaka ile ya zamani nilifurahiaga sana. Miaka zamani ya sisi tulikuwa bado vidogo vidogo vijana. Sasa wameweka mbio. Mbio zenyewe zimeanza pale Clock Tower, lakini zitaishia, zitapokelewa na mkuu wa mkoa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kijana mmoja hajakimbia mbio, lakini watu wamesota, wameenda. Wengine wamechoka, wamezimia njiani. Sikia sasa wanatoka kwenye airport ya Arusha huko wanakuja sasa, lakini kijana mmoja akatokea katikati yetu ya hapo katikati ya mjini pale. Amevaa nguo na yeye uniform kama za mbio, akachukua karatasi akaandika namba yake, akachukua debe la maji akajimwagia. Alafu akawaambia watu, nikimbizeni kama ni mimi ni mshindi. Akakimbia akaingia stadium. Tuliingia watu wanashangilia, ndio namba moja huyo. Kumbe sio. Wako waliokimbia kweli. Alipoenda raundi ya kwanza watu wanashangilia, kumbe ile raundi ya pili na anaonekana amechoka. Stadium, mkuu wa mkoa anasema jamani, ndio ameingia. Mshindi wetu wa kwanza ameingia. Sasa tunaangalia pikipiki ya polisi hamna, gari ya polisi hamna, sasa ambulance hamna. Huyu anakimbizwa na watu tu. Hebu naomba usikimbizwe na watu. Amen. Hebu twende pamoja kama mfumo wa Mungu ulivyoandaliwa. Injili tuipeleke pamoja, habari njema za Yesu twende nazo pamoja. Hapo hakutakuwa na mkato. Yule bwana alipokuwa anataka kumalizia ile raundi ya mwisho, akaona king'ora, pikipiki inaingia na mtu anayefu. Kwani alijaribu kurudi tena ile jukwaa la mkuu wa mkoa na makofi amepewa, alipanda ukuta mbio. Akaacha watu hoi stadium. Na mimi nataka nikwambie hivi, hata ukichomekea haitaingia. Sisi lazima tufanye kweli, lazima tuingie kwenye mbio kweli, lazima tushindane kweli, lazima tuingie kwenye marathoni ya kweli ya Injili. Ingia kama hujawahi ingia, fanya vile unavyoweza. Kama ni kuhubiri, hubiri sana. Kama ni kuimba, imba sana. Kama ni kufanya biashara, fanya kweli, alafu support kazi ya Mungu. Maana hata kama ukibaki na milioni 100 kwenye benki, itakusaidia nini parapanda ikilia? Hebu jiulize mwenyewe, itakusaidia nini? Mimi natamani katika watu walioko hapa, siku ile parapanda inalia, tukienda pale kwenye kiti cha enzi, hata usifiwe. Usifiwe tu kwamba nilikuwa pamoja na wewe na hukuniaibisha. Ulitumikia, ulifanya kazi yangu hata kwa kusafisha meza ndani ya kanisa, hata kwa kusafisha ua la kanisa, hata kwa kusafisha eneo la madhabahu, hata kwa kupanga waya, kupanga viti. Usifiwe kuliko kuingia tu pale mbinguni kwa bahati yangu, oh haleluya, nimeingia. Wenzako wanapewa taji kule, wewe unaingia tu. Kama yule mwizi wa msalabani anasema Bwana unikumbuke, akaambia utaingia. Yule jamaa aliingia kwa bahati yake. Ili jamaa tutalikuta kule, halina kitu yoyote. Hana kitu yoyote yule jamaa. Tutamkuta, lazima tumuone yule mwizi. Sasa usiingie kama mwizi. Amen. Ingia ukajivune. Petro akikwambia mimi hapa, mwambie na mimi nipo.
Yeye alihubiri injili kipindi kile, na wao wanasema na mimi nimefanya kazi fulani. Walipokuwa wakienda kuhubiri niliwaombea sana. Nilifunga kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Nilisema na Mungu katika kipindi walikuwa wakihubiri wengine. Mimi sijaitwa kuhubiri, lakini niliwasupport kuhubiri. Hiyo mambo sijui kama mtapenda nyinyi wa Kristo. Lakini natamani nijisikie furaha. Bwana nakuvalisha vazi la utukufu. Hata tukikuangalia hivi tutakuona unang'aa kama hizi taa, alafu tunashindwa kukukaribia. Sasa, ni nani huyu? Tunaambiwa ni Mama Manka. Sema amen, amen. Yaani tusikie raha, una utukufu unaong'aa, unaobadilika badilika kutoka kwenye asili ya rangi hii. Maana kama vile unavyoyaona mawe ya thamani, na sisi ni mawe ya thamani yaliyo hai. Tutakapokutana kule juu, tutakuangalia kama jiwe la rubi, lakini mara unageuka kama Alexandrite, mara unageuka diamond, mpaka tunasema ni nani huyu? Tunafikiri ni mtume mkubwa, kumbe ni yule mama alikuwa anaombaga kanisani na hakuna wa kumsindikiza kwenye maombi. Haleluya. Yaani natamani injili nihubiri sana, niifie madhabahuni. Nisiende kafia KCMC nifie. Nimeona wahubiri wengine wanafia kwenye madhabahu kupti. Nikasema huyu jamaa ameenda vizuri huyu. Yaani unafia kwenye kazi kuliko ufie mguu umetundikwa kwa sababu umepigwa na toyo mguu ikaenda. Nataka twende mbinguni tukiwa na raha zetu kwamba tunakwenda kule, mitume na manabii waliotutangulia watupokee kwa furaha, waseme hakika ninyi ni mashujaa watu wa Dodoma, mlipata kibali na serikali ya Tanzania ikamwaga mahela Dodoma. Nyinyi mnamwagiwa mahela mnafikiri unacheka, kumbe ni injili ikamate watu waliokufa. Haleluya. Ulikuwa na kiwanja chako cha kuuza milioni 1, sasa unapewa milioni 20, unashangaa. Unafikiri hey, Mungu milioni 20. Unasahau hata kikumi, unaona kinakusha kile milioni 20. Phew. Unaanza kusema ile pesa ni ya uchawi, ni sio ya uchawi. Hujatoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kanaenda phew. Kanapotea mpaka unaanza kufunga na kuomba irudi, hairudi. Kwa sababu hukuingiza kwenye ufalme wa Mungu sehemu uliopewa. Haleluya. Ninawapenda, ninaye furaha, najua mbinguni tutakuwa pamoja. Ufalme wa Mungu ni wetu. Na Baba ameona vyema kuwapa ninyi huo ufalme. Lazima tuingie katika ufalme ule. Lazima tutawale pamoja na Kristo miaka 1000 duniani. Atakaporudi kumaliza vile vita vya Waisraeli, na mimi na wewe tutarudi, maana Biblia inasema watakatifu watahukumu ulimwengu. Tutarudi hapa. Tutawakamata wale waliokataa kumwamini Yesu. Wana namba 66. Ni mjomba wako, kwani utamkumbuka kwamba ni mjomba? Unamkamata tu na yeye. Unamswaga. Yesu anamkamata tu mpinga Kristo na nabii wa uongo na watupa katika ziwa la moto. Lakini mimi na wewe tunawafuata watu kudodoma, tunaenda mpaka Chamwino. Hatuwawache. Ndio tutakuwa tumevaa mwili mwingine, sio huu. Tutakuwa mwili ambao hauogopi muda, unawahi Chamwino. Unamjua yule ni shangazi yako, kamata. Salimkataa Yesu akapaa, akaacha kunyakuliwa, kamata. Tutahukumu ulimwengu, alafu Yesu atakwenda kuingia kutawala dunia miaka 1000, ndio atimize sikukuu ya tatu, akae pale Yerusalemu, hekalu likiwa limejengwa kwa muda wa miaka 1000. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nimekuwa nimevaa kofia, nafikiri mnaifahamu, nilitoa tafsiri yake kipindi cha nyuma. Amen. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Hii ni kofia. Dini zote zimejaribu kuiga Wayahudi. Amen. Ukiangalia Wakatoliki wanayo, Waislamu nao wanajitahidi tahidi. Lakini ya Waislamu ni feki kwa sababu inakuja mpaka huku, ya Wayahudi ni inakaa tu hapa. Hii inasimamia wakati wa vita vya pili, vita vya pili vya mwisho, wanaita Yom Kippur, na hii inaitwa Kipaa, yani ni moja ya sehemu ya Kippur ambayo tafsiri yake ni kwa ajili ya kivuli cha kuingia kwenye vita. Bwana asinipige, acha mimi nikapige maadui wa Mungu. Sasa ndio kipindi cha vita, Israeli wanaenda kuipiga dunia. Dunia nzima itapigwa na Israeli. Amen. Wakati huo hii ndio nabii wao uliobaki ambao pia wanasema ni wa vita, tunasubiri. Ukimwona amevaa ujue anaashiria siku ya sikukuu ya Yom Kippur. Amen. Amen. Haina maana nyingine, ni kwa ajili ya sikukuu. Na Mwisraeli yoyote ukimwona amevaa hivi, hebu uogope kidogo, usifikiri yuko sawa sawa. Ukimtishia anaweza kuondoka na wewe cha hiyo. Ndio maana Waarabu wanasema Israeli amekuja huko, anajua anayetoa roho ni Mwisraeli. Amen. Haleluya. Mimi na amani nimebeba Biblia, usinisumbue, wewe njoo tu nisalimie. Sina ugomvi na watu. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Ninawapenda, Natamani uende pamoja na mimi katika kunyakuliwa, tukastarehe pamoja milele na Kristo, tule pamoja naye katika ule mti wa uzima milele na milele mbinguni. Mbinguni ni kwetu, hebu usikose kwenda. Sema amina, amina. Katika kumalizia, mnakumbuka kwamba tunazungumzaga habari hizi, tusiwasahau Waisraeli. Amen. Na atakayebariki Israeli amebarikiwa. Niliwahi kufikiria kwa nini mataifa ya Ulaya yamebarikiwa? Ni kwa sababu hajawacha kumbariki Mwisraeli kabisa. Hilo nimeliangalia kwenye nchi zote za dunia, wamefanya hilo, na ni kwa mujibu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Nilipoona kwenye Agano Jipya lilinipa neno ili kwa na ujasiri kwamba lazima na sisi tukihubiri Injili tuwakumbuke Waisraeli. Mtume Paulo akienda kwa mataifa alikuwa akifanya kazi kule, na kila wakati alikuwa anakusanya baraka za watu wa mataifa anazipeleka Israeli. Kwa hiyo na mimi natamani wewe na mimi tuingie katika kulibariki taifa la Israeli, na utakwenda kuingia kuitafuta sadaka iliyo bora kwenye nyumba yako, useme mimi lazima niibariki nchi ile. Na unapofanya hivyo, baraka zile za Israeli zinaanza kuambatana na wewe. Kuna maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 7, unaweza ukaandika ukasoma, lakini kuna wakati kuna mtu mmoja aliitwa Akida. Akida alikuwa na mtumwa wake mgonjwa, hawezi kabisa, karibu ya kufa. Akawaita wazee wa Wayahudi. Yule mataifa ni Akida, alikuwa sio Myahudi. Akaita wazee wa Wayahudi, akawasia akiwaambia, tafadhalini mumwendee Yesu mkamwambie aje amponye mtumwa wangu, maana yuko karibu ya kufa. Wale wazee wa Wayahudi wakamwangalia yule mataifa, walikuwa hawamwamini Yesu kama lakini ametutuma twende, kwa sababu wanalo deni, wanawiwa na yule mataifa. Wakaenda kwa Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 7, walipofika kwa Yesu wakamsii Yesu. Biblia inasema wakamsii Yesu sana, wakamsii sana, wakamwambia anastahili mtu huyu umtendee jambo hili, maana analipenda taifa letu, analipenda. Anaambiwa Yesu analipenda taifa letu la Israeli, naye ametujengea sinagogi. Baada ya neno hilo Yesu kusikia, akaenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpaka itamkwe anastahili? Lile neno anastahili ni neno kubwa, kwamba lazima afanyiwe by any means, yule mgonjwa asife. Amen. Yule mtumwa asife, maana bwana wake analipenda taifa letu. Na kitu kikubwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, kulipenda taifa la Israeli. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 120 mstari ule wa 6, na itakieni amani Yerusalemu, na wafanikiwe wakupendao. Hilo neno limeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 122 mstari wa 6, na watakao itakia amani, andiko linasema na wafanikiwe. Kwa hiyo wewe ni mmoja katika watu wa kuitakia amani Israeli, wa kuiombea Israeli, kuisemea habari nzuri Israeli, na kwa kuisemea Biblia inasema ukafanikiwe. Namba 2, kwenye kutoa sadaka yako, lile neno linalotakia amani Israeli linazungumza juu ya pendo, pendo la kuipenda Israeli. Atakayeipenda Israeli, pendo linatamkwa kwa Kiyahudi ahava. Ahava tafsiri yake ni neno la kusema kwa kusema naipenda ile nchi, lakini linaambatana na matoleo na kutoa.